Ibada za hapa kanisa la Mtume Paulo, nakaribishwa. Usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uweza wa Mungu aliyokutendea.
Emmanuel. Kwa majina yangu naitwa Kojo Mwalimu Maregesi Malulu, ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, kijiji cha Kibara, wilaya ya Bunda. Ubavuni kwangu ni mke wangu kipenzi niliyompatia madhabahu ya kanisa la Mtume Paulo.
Changamoto yangu niliyopitia ndani ya mwaka mmoja, nilipitia changamoto kubwa sana. Nilipokuwa kazini, watu walikuwa wakiniongea wakasema nimeenda kwa mume wangu, nimeweka sindano, nilikuwa natumia majira, ambapo kitu sijawahi kukitumia hata siku moja. Ni kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana, na wengine walikuwa wakisema huyu hawezi kubeba mimba wala hawezi kuzaa, anatudanganya nini? Ameenda kwa mume wake ameweka majira. Ni kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana.
Kuhusu swala la ujauzito kwa mke wangu, mimi binafsi mpaka nafika katika kanisa hili, yaani na ukorofi wangu na ujanja wangu kote nilikotoka, nilikokuwa naishi mpaka nafika hapa Mwanza, sikuwahi kuwa na mtoto, hata mimba ya kusingizia mtaani kokote kule. Kwa hiyo mpaka nafika hapa sikuwa na wasiwasi kama kuna sehemu nimeacha mtoto,
Kwa nini unasema hivyo?
kwa sababu mimi ni mtu ambaye niliishi nikijua kabisa siwezi kuzalisha, na nilipofika hapa hata mtu aliponifungua nilibishana naye sana swala langu na mimi kupata mtoto mbeleni, lakini aliniambia Mungu ana nguvu kuliko nguvu ulizokuwa unazifikiria kwamba kuna watu wana nguvu za kukufanyia kitu ambacho ulichofanyiwa. Kwanza naomba nifafanue vizuri kabla ya kuingia kwenye ushuhuda. Nilipokuwa niko Kibara kwenye ukorofi wangu, kwenye vyama nilivyokuwa nikitoka chini ya maji ambapo panaitwa kuzimu. Siku moja tulienda, ambao tulikuwa ni vijana wawili, mimi na rafiki yangu anaitwa Omari. Ni rafiki yangu ambao tulijifunza naye mambo mengi, yule mkorofi, ngumi, takataka kibao, kwa hiyo tunafanya naye mambo mengi, na yule ndiye aliyekuwa rafiki yangu ambaye alikuwa ni partner wangu aliyekuwa ananifuata. Hata kipindi naenda huko chini ya maji nilikuwa naenda naye, na siku naenda kupewa nguvu nilikuwa naye. Kwa hiyo tulipoondoka tukaenda kule, tulifika nikaitwa mimi. Mwambie bana, sisi kwako wewe tunataka tukupe kama zawadi. Zawadi ambayo tunataka tukupe hatuhitaji. Ikawa ni fujo fujo kweli, yani mtu alikuwa akienda kunigusa upande wa uzazi. Wewe ni mwanadamu, ila wewe unaishi na sisi huku, kuna muda unakuja huku, kuna muda unaenda duniani. Sasa sisi tumekupa zawadi ya mwanamke. Kwa hiyo nilipewa zawadi ya mwanamke ambaye alikuwa ni jini, ambao nyinyi mna kwa Kiswahili chenu mnaita sijui jini mahaba. Sasa kule unaozeshwa kule, yaani yule jini mahaba unakuta unaozeshwa. Kwa hiyo na wewe ambaye uko hivyo ujue umeozeshwa jini mahaba. Ila mimi niliambiwa kabisa umepewa mwanamke. Kwa hiyo atakapokuwa anakuja kwa design kama hiyo, sio kafikiria sana, kichwa kikakuuma, ujue tu umepewa mwanamke wewe. Kwa hiyo mimi kipindi nakaa ile mwanamke, sisi kwetu kule tunasema nilikuwa na kademu kingine pembeni. Sasa yule mwanamke mwingine ambaye nilikuwa naye pembeni ilileta shida, kwa sababu huyu jini alikuwa na wivu, hahitaji mimi niwe na mahusiano na huyu mwanamke.
Kwa hiyo mwanamke unamsema ni huyu wa huko duniani.
Yaani kuna mwanamke wa duniani na hapo na vile jini. Kwa hiyo niliambiwa Kabisa na yule mwanamke sihitaji mpende sana yule, na naomba unipende sana mimi kwa sababu yule ni mwanadamu, mimi ndio mwenzako. Hapo kidogo nikawa na changamoto kwa sababu sikufikiria kitu kama hicho kwamba mimi yule naweza nikamfikiria sana kuliko mwanadamu mwenzangu. Kwa hiyo kupelekea vile alinipa, yani alinisukumizia kama nguvu. Kuna siku ambayo alikuja kufanya na mapenzi usiku kama saa 8. Ndio siku ambayo niliachishwa kirusi. Kwa hiyo nilikuwa nikienda kushiriki na mwanamke yoyote yule, atapata tabu sana siku ya nini mpaka asubuhi. Kwa hiyo ilikuwa ni kama makusudi, yani kama alikuwa kama makusudi ili nisiwe na mwanamke yoyote duniani. Japo nilienda kulalamika hadi huko chini, wakaniambia mambo ya kwenye mahusiano yenu sisi hatuingilii, nyinyi pambaneni kama nyinyi. Kama unataka bakia na mmoja, achana na wewe duniani ndio hiyo.
Taratibu Kojo. Kwa hiyo huko chini ulienda yani
Kulalamika kwamba mimi sasa hivi sisikii raha, kwa sababu kama naenda kulala na mwenzangu ndio unaenda mpaka kuanzia siku saa 12 jioni mpaka kesho asubuhi.
hapo unamwambia nani?
Ninawaambia wakuu, yaani huko chini kuzimu, yaani wale wakubwa wangu ambao walikuwa wamenisimamia, na maana ninawaambia sasa, nawajulisha kwamba mimi huyu mwenzangu mlionipa, naona kuna kitu kanisukumia ambacho nikienda kukutana na mwenzangu inakuwa ni shida. Kwa hiyo ndipo wakaniambia sasa, hayo mambo unayotuambia sisi, hayo mambo wewe kama unahitaji maisha yako yaendelee kuwa vizuri, achana na mmoja, ubaki na mmoja, kwa sababu huyu ana wivu, naye ni mwanamke, na huyu ndio sisi ndio tunayemjua, kwa sababu huyu ndio tumefundisha ndoa na wewe. Sina jinsi, na wale ni wakubwa wetu kuwabishia, ni lao ni moja tu, kama tutakuwa nipate hiyo.
Hiyo ndoa ilikuwa na muda gani wakati unaanza kupeleka malalamiko kule?
Tulikuwa kama na mwezi tu, yaani zari lilianza ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo ikaja ikatokea ile changamoto mpaka kufikia. Kwa hiyo mimi mpaka nakuja kukasirika, naamua kwa yaani kuachana na wote, yaani nikaamua tu kuambia nani mtaani, yaani muda mwingine yaani najaribu kutafuta wale watu ambao unasikiaga kwamba ni makuu kabisa, ni huyu mwanamke huyu labda anaweza wanaume, huyo ndo yaani natafuta watu ambao wanawafahamu, alafu ndo naenda nao, yaani labda nahisi labda hao ndio tunaweza tukawezana, lakini napo bado ni hamna, ile bado ni mwanadamu, japokuwa anatumia dawa, ila ni mwanadamu tu, bado walikuwa wanaumia vipi. Na hiyo hali mpaka nafika nayo hapa kanisani, yaani mpaka nakuja hapa kanisani nilikuwa hivi. Kwa hiyo mimi nilipokuja kufunguliwa hapa, Mtume akaniambia kwamba wewe kuanzia leo utakuwa unasalisha. Nikamwambia baba, hapana. Mengine yote naweza nikakubali hili swala kwa sababu ninajua nilifanyiwa operation ambao huwezi ukaiona hata kwa yaani hata kama uje sijui na darubini ya namna gani huwezi ukaangalia, kwa sababu wale jamaa walichokifanya, nilifika pale nikavuliwa nguo, nikabaki uchi mwenyewe. Wakaleta wanawake 8 ambao si Mtanzania, si mzungu, si Mhindi, sijui wa namna gani. Na hata nikikuelezea huwezi ukaelewa, sababu mimi mwenyewe ndo najua jinsi walivyokuwa.
Kwa hiyo wale walikuwa ni wanadamu, hawakuwa majini.
Yaani ni majini, ila mimi naleta ni wanawake kwa sababu walikuja kwa umbo la wanawake. Na wenyewe wapo uchi wa mnyama. Na pale mko kwenye halaiki ya watu, hadi sehemu kubwa kweli. Kwa hiyo unafika pale wale watu wanakuchezea mwili wako. Yaani wale wanawake nani wanakuchezea mwili wako mpaka unahisi ganzi kufa kabisa. Yaani wale ndio wataalamu wanaojua kucheza na hisia za mwanadamu. Yaani wanakuchokonoa kila kona ambayo Mungu ameweka kwamba hapa kuna kitu kimejificha, yaani wanachokonoa mpaka kule vile. Na maana hii hali ilinifungua mimi mpaka kuja kufunguka, na nilipofunguka tu wakawa wamenihamisha pale, nikachukuliwa nikapeleka kwenye chumba maalum. Kuna bomba, ni bomba ndogo tu kama sindano, mume wako kwenye lile tundu lenyewe. Sasa hiyo kidogo ilinichanganyishia ni wafanye, sababu kipindi niingizwe ile bomba nilipoteza network. Baada ya pale niliambiwa wewe tayari, yani tumeshakamilisha letu. Kwa hiyo kwa ufahamu ule mimi nilikuwa najua kabisa kwa hiyo walichokifanya ni ndoto. Kwa hiyo ndio maana mimi nilipoamua kuwa mkorofi, yani nikawa mkorofi jumla.
Nilipoamua kutumikia chama cha giza nilitumikia jumla. Sikubakiza chembe chembe yoyote huko pembeni. Hiyo kwamba sina nafikiria nitapata mtoto sijui na mwanamke, a. Nilikuwa nasema kwa sababu najua sina kingine. Ila sasa nilikuwa na tabu kwa rafiki zangu, jamaa zangu ambao tulikuwa tumezoeana nao wakiwa na kina Chidi. Chidi mimi nilika moja na Chidi, lakini Chidi ana watoto wawili. Ni hata kusingizia. Yaani ilikuwa ni tabu. Ukikutana na watu wa pili, tunakuona kama wewe ni bonge ya mashine sana, alafu matukio yako hata hatuelewi. Mbona hata mtoto kaambia bwana, swala la mtoto hilo liacheni kama lilivyo. Kwa hiyo nilikuwa nakuwa mkali, yaani ukiongelea mtoto nakuwa mkali kwa sababu ilikuwa inaniuma sana. Kwa siku ndio nafunguliwa kwa kama anaambia hivyo, nikasema.
Fire! Fire! Sogeza. Ambaye ni mwenyeji kama jeshi na kuangalie mtu angalie huko mbele. Alafu na wenzako. Fire! Roho ya maumivu wakati wa tendo la ndoa. Fire! Roho ya maumivu. Roho ya maumivu wakati wa tendo la ndoa. Tafuta kale kamfunga. Alafu fire! Fire! Roho ya kula udongo, roho ya nyoka ya kula pemba, roho ya maumivu wakati wa tendo la ndoa, roho ya usingizi, usingizi ovyo ovyo, usingizi wewe fire! By blood of Jesus. Tulikombolewa na damu na msalaba, lazima tuwe huru. Fire! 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 Moto kila sehemu, moto kila sehemu, moto kila sehemu, moto kila sehemu za siri, kwa sehemu za siri naleta moto. Roho ya kuharibu mayai, nyoka anayekula mayai, popote walipokuunganisha, popote walipokuunganisha, popote walipokuunganisha, iwe ni kuzimu, iwe ni baba yako, iwe ni mama, amekuunganisha Freemason, amekuunganisha gabushi, akata mnyororo kwa jina la Yesu. Unakula mayai hapati watoto, unakula mayai unasema mshikaji, wewe unaweza kunatesa, angalia mwenzako mshikaji. Unakula mayai, fire! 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 Wewe sasa mwenyeji mwelekeze mwenzako ni mgeni, yaani mimi unanichekesha. Mweleze baba, fanya hivi, fanya hivi. Fire in the name. By the blood of Jesus. In the name of Jesus. Hiyo roho ya kufuatwa na wachawi, kufuatwa na majini. Fire! Kwenye kizazi. Kwenye kizazi. Hiyo nyoka, wewe chatu, wewe kobra, popote ulipo kuzimu, ziwani, kwenye mto, ufalme wa giza, mizimu ya familia, fire in the name. Out! Kiu ya kula udongo, be free in Jesus' name. In Jesus' name. Funga milango. Sana. Out! Asante Bwana Yesu. Baba nakushukuru. Bwana Yesu nakushukuru. In Jesus' name. You are free. In Jesus' name. Mwamshe.
Nilikuwa nimekaa hapo.
Sasa hii nguo ya kwako.
Mume wangu alikuwa amesafiri kama wiki mbili zilizopita. Baada ya kurudi ilikuwa kama Jumamosi usiku. Ilipofika usiku, tulipoingia kufanya tendo la ndoa, nikawa nasikia huku sehemu za asili kama moto unawaka, yani kama fungus. Yani nikawa nasikia moto unawaka kama kuna pilipili. Nikawa najiuliza fungus zimetoka wapi? Sikufanya tena tendo la ndoa, nimekaa nikawa nasikia ni moto unawaka huku chini, nasikia pilipili, hata kukaa siwezi, nikawa nalia tu, nasikia maumivu makali sana. Nikienda chooni kukojoa naanza kupiga kelele, kukaa siwezi, nikawa tu mtu wa kulia tu. Ikapita siku ya kwanza nasikia nayo maumivu, siku ya pili, siku ya tatu nikawa naenda kazini, nikienda chooni naanza kuwaza, naanza kusikia maumivu makali sana. Siku ya Ijumaa mume wangu akaja akaonana na mtume.
Kwa hiyo mlikaa na hiyo hali wiki nzima
Nilikaa na hiyo hali Jumamosi, Jumapili.
kuanzia Jumamosi.
Imani ya kanisa. Anaposema mke wangu ni kweli kabisa. Nilitoka nikawa nimeelekea kwa kufanya kazi zangu ambapo nilikuwa nimemwaga mtu. Nilikaa huko ndani ya wiki mbili. Sasa basi nikasema sema kweli kwa kipindi hiki ambacho nimekaa nje, acha nirudi. Basi mimi nilishindwa kwa sababu wote yaani tulijikuta kila mmoja anamrusha mwenzake pembeni. Na sasa hiki nini? Sasa ananiuliza umekuwaje, wakati naye anajua anaumia hapa analia, ila ananiuliza mimi nimekuwaje. Nikamwambia sawa. Nikatoka nikaenda bafuni nikaenda kujimwagia maji. Yaani maumivu yalikuwa ni makali kiasi fulani kwamba nilijimwagia maji nikajua kwamba napunguza maumivu, kumbe ndio naongeza maumivu. Kwa nikarudi tena ndani, ndio kufika nikamwambia aisee, hii show ya leo sijaielewa kabisa vizuri. Na nikamwambia nimekutana na kitu ambacho sija. Sasa kwa sasa Ijumaa Alhamisi. Kwani Alhamisi usiku. Akanambia mbona maumivu yamezidi? Sema hebu ngoja niangalie huku chini kuna nini. Katika kuangalia sasa, chukua kioo, akaweka chini akawa anaangalia kwenye maumbile yake. Akasema kuna vidonda. Akasema vidonda. Na mimi basi nikaenda kushuhudia kweli.
Huo ndio upendo wa kweli. Je, mwenzako mtu anakuambia nilikuwa nalala wanyama, si ndio? Nafikiri hapo watu walikuwa. Kweli sio kweli? Mtu anakuambia nilikuwa na yuko hapo kijana, yuko leo. Yuko amesali, kama huyo. Si kijana mtanashati jamani. Mtu anakuambia nalala na mbwa, nalala na wanyama, nalala na ng'ombe, nalala na ndama. Yaani unabidi mtafakari. Na kama anakuambia nilikuwa Dar es Salaam, ni Dar es Salaam akasema amezunguka alifanya nini? Amemaliza, imeshindikana. Na hiyo hali haipendi. Lakini anatokani sasa, anatafuta msaada hamna. Mlisikia kwambia kwamba maliza kulala na mbwa. Na mimi naniuma, natafuta nifanye nini? Lakini kesho lala na mbuzi. Sasa kama anachomaanisha kwamba sio anakuambia hivi, kwa sababu hata wote mna hali kama hizo. Ila kusimama hapa kusema ndio shida. Kweli sio kweli?
Kwamba mwambieni ukienda leo, ukifika nyumbani kwako usiku, ukitaka kufanya tendo la ndoa, chukua maji, chukua damu ya Yesu, kapulizie kwenye uume wako, afu kapulizie na kwenye maumbile ya mke wako. Ukiwa unaomba, unamwambia Mungu akutendee muujiza. Basi nilipofika nikamshukuru, nikamwambia mtu asante. Nikaja hapa kanisani nikaendelea na huduma, jioni nikawa nimeenda nyumbani. Sasa nikafika, nikamwambia mke wangu nimekuja na surprise yako. Nikamwambia surprise, nikamwambia yeye surprise kutoka kwa mtume. Nikamwambia iko wapi? Nikamwambia ni hapa damu ya Yesu. Yaani tena kama nikamtania, ambia leo mambo mazuri. Yaani wewe amini kila kitu kitaenda vizuri.
Amina.
Kwa sababu wote tulikuwa tunaumia, yaani tulikuwa hatupendi. Yaani pamekauka kabisa, hamna chochote. Na yeye anaambia hawashwi wala cha nini wala cha maumivu. Mimi mwenyewe niko vizuri. Basi tukasema Mungu wetu ni mwema, lakini sasa tukabaki tunajiuliza maswali, na vidonda kukauka, yaani jana tu.
Leo vidonda vimekauka, hamna hata kidonda hata kimoja. Ama kweli hili lilikuwa ni jaribu zito. Basi tukaamua leo kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miujiza aliyotutendea Ijumaa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana, na mtu wa Mungu tunamshukuru sana. Hakika furaha imerudi ndani ya ndoa.
Yesu wewe waweza, Yesu wewe waweza, sina mwingine kama wewe Bwana. Imba Yesu, Yesu wewe waweza, imba Yesu, Yesu wewe waweza, mimi sina mwingine kama wewe Bwana. Imba Yesu, Yesu wewe waweza, imba Yesu, Yesu wewe waweza, kama wewe Bwana. Yesu wewe waweza, Yesu wewe waweza, sina mwingine kama wewe Bwana. Imba Yesu, Yesu wewe waweza, Yesu wewe waweza, sina mwingine kama wewe Bwana.
Ambiwa na mtu wa Mungu kwamba wewe sasa unazalisha. Akaniambia mambo mengi sana kwa hasira, sababu aliona bado nina imani ya chini sana, yaani ninaamini ulimwengu wa giza una nguvu kuliko Mungu. Kwa hiyo aliongea kwa hasira sana na mimi. Lakini mimi nilichokuwa nakiamini ndicho hicho, na yeye alichokuwa naamini, anaamini Mungu ana nguvu kuliko vile vitu, kwa sababu kwa muda nilikuwa sijakaa sana hapa kanisani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini tu ile nguvu ya wale jamaa. Lakini kadri nilipozidi kukaa, nikaendelea kunigusa. Mimi mwenyewe tu nilikuwa nikilala, nikiamka, wanaume mnajijua vizuri, yaani unaelewa kwamba hapa niko vizuri, hapa niko. Kwa hiyo nilianza mimi mwenyewe kujitathmini, nikaona kumbe kweli Mwenyezi Mungu ameanza kutufanyia. Kwa kipindi namuoa mke wangu sikuwa na wasiwasi tena kwamba siwezi kuzalisha. Japo shetani alikuwa akiniumiza kweli. Kwa sababu kipindi namuoa mke wangu ilitokea jambo, yaani mke wangu akibeba ujauzito mimba zinakuwa zinatoka. Yaani akibeba ujauzito mimba inatoka. Sasa ile jambo tunafanyaje? Nikija kwa mtume, mtume ananiambia tuendelee kumwomba Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Tunaenda hivyo hivyo, tulikaa hivyo. Lakini sasa nilikuwa na mambo mawili kwenye kichwa changu, kwa sababu nilikuwa nikikaa, nilikuwa kama kuna mtu ananioji kwenye kichwa changu, yaani ananiuliza hivi, wewe unafikiria kwamba utayaishi maisha ambayo babu yako Kojo haliyaishi tofauti? Yaani wewe unataka kwenda tofauti na yule yeye alivyoishi. Kwa sababu mimi nilijua kabisa maisha yangu niliyoishi kuanzia nikiwa mdogo mpaka nafika hapa ni maisha yake yeye mwenye jina langu hili la Kojo, ambaye ndiye alisababisha mimi kufika huko chini. Kwa kipindi kabisa naoa mke wangu, yaani yeye hadi ilikuwa inakuja, yaani kama unahojiana na mtu anakuambia wewe hauwezi ukaenda kinyume na kivuli chako. Yule jamaa alikuja kuzalia ukubwani sana. Kwa hiyo na wewe hata kama ni mtoto utaenda kumpatia ukubwani. Never wewe kuja kupata sasa hivi mtoto sasa hivi. Haiwezekani. Kwa hiyo tulikuwa tunabishana sana. Hicho ni kitu ambacho kinanipa sana hasira. Kuna muda kabisa unakuwa na matumaini kabisa, unamuona sasa, ukimuona mke wangu unaona huyu tayari mambo sio mazuri kwa tumboni. Na unajua kabisa na yeye anajua. Maana anaanza kubagua vyakula mara hivi na hivi, sema huko tayari mambo yamepita. Lakini sasa pachelewi, unashangaa shetani tena karibu. Yaani kuna siku moja hadi aliongea jambo mimi mwenyewe nikabaki pale nilicheka, lakini baada ya kutoka pale nilienda sehemu nikalia kweli, nikasema hii ni kweli. Sababu aliniuliza jambo wewe, yaani alihisi labda wewe sio mjamzito ila ni hali. Baada ya kuwa imetoka akaniuliza, kweli wewe ulishaenda kupima, ulijihakikisha uko vizuri?
Basi nikacheka pale, lakini nilitouch hiyo jambo, nikabidi niende pembeni kidogo, nikaumia sana. Lakini nilipotoka hapo nikarudi, nikamwambia wewe, mimi niko vizuri mno, tena usifikirie hivyo. Nikamwambia kabisa kwa hasira, ukitaka kuamini mimi niko vizuri, niache niende nje hata siku ngapi utaamini. Yaani nilimwambia kwa hasira, japo yeye hakuelewa, lakini niliongea kwa hasira. Basi hayo mambo yaliisha. Kuna mwezi wa pili ambao ulikuwa ni mwezi baada ya mwaka mpya, Mtume kuna neno aliliongea hapa madhabahuni kwamba alikuwa akiombea, baada ya kuombea maji alisema hahitaji tena kesi kwenye madhabahu yake au mtu yoyote yule mwenye kesi ya aina yoyote, sijui uzai, sijui na matatizo gani, kuja kumpelekea kwenye ofisi yangu, baba sijui na shida hii na hii. Yaani hahitaji tena kusikia, anahitaji kusikia ushuhuda kwamba baba, mimi nimepata hiki hiki, mara nimepata hiki, yaani ilikuwa kama surprise. Na mimi kusema kweli, hilo jambo nilibeba siku hiyo, nikasema sasa kwa hili shetani mwaka huu toboi, yaani hapa hapa tembelea hapa hapa. Kwa nikafika nyumbani nikamwambia mke wangu kwa jambo lile aliloliongea Mtume, kwa sababu yeye alikuwa ibadani. Yeah, I say mambo ni mazuri muda sio mrefu. Yaani kama namtania vile, lakini nilikuwa nimemaanisha, sababu niliamini kabisa, nikasema hili nilikuwa linanilenga mimi, kwa sababu nilikuwa na kipindi kifupi nimetoka kwa Mtume. Akanambia nenda, Mwenyezi Mungu anajua. Kwa siku anakuja kuongea hapa hivi, nilijua hili jambo limenilenga mimi, nikalibeba, na ndio ikawa baada ya muda kidogo ndio nikaanza kuona mwenzangu hali si shwari. Katika kumfuatilia fuatilia mimi nikabana, kwa sababu yeye anaficha sana. Lakini baada ya muda yeye mwenyewe siku moja alinipigia simu nikiwa niko huku kanisani. Anaambia uko wapi? Nikamwambia niko kanisani jioni sana. Hapo mimi nakutana naye. Cha kwanza alikutana na mume wangu, huwezi amini. Unajua hapa hakuna jambo baya, hapa kuna kitu kizuri. Kwa ndipo akaniambia mimi nimeenda kupima, nikamwambia mimi ni mjamzito. Yaani jasho lilitoka ndio sio kawaida. Ndio kweli? Ndio, yaani mimi mwenyewe siamini kabisa kwa nini niambia. Yaani mimi nilipoenda kupima, nikasema hivi itakuwaje, lakini sababu alipoenda hospitali alikuta wanamalizia malizia kufunga. Kwa hiyo alichokifanya yeye aliomba kipimo, akapime yeye mwenyewe. Kwa hiyo alikuja akajipima yeye mwenyewe, akajithibitishia yeye mwenyewe, akasema iko vile, lakini akasema hajaamini yeye kama yeye, ataenda kesho hospitali aende akapime ili aje na majibu sahihi. Nikamwambia yote sawa, lakini mimi naamini tayari mtoto tunaye. Siku hiyo nikajipanga vizuri sana, nikasema sasa nitakachokifanya, maana sina zawadi ya kumpa Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi zaidi ya kumwimbia, kumchezea. Lakini shetani ni ajabu sana, yaani siku ambayo nimepanga kufika hapa kufanya kitendo hicho, yaani nilishindwa. Waga napenda sana kucheza ngoma, lakini siku nilishindwa, yaani nikawa naenda tofauti, niko vibaya, yaani hapa na ugonjwa ukaanzia hapo kabisa. Kabla ya kwenda kupima, mwili wangu mimi ulikuwa yaani nikikaa shangaa tu nguvu zinaisha, yani hata nimesimama, yani siwezi nikastahimili muda mrefu. Kwa hiyo naweza nikatoka tu sehemu nikaenda nikakaa, au kuna muda jasho inafumuka tu. Zilipofika kama wiki mbili, nilikuwa nikijishika hivi kwenye misuli yangu, palikuwa panauma kama nimepigiliwa misumari. Kwa hiyo mwili wangu wote yani ulikuwa hauna nguvu na nilikuwa nimechoka. Hapo kichwa kilikuwa kinauma sana, yani zaidi ya sana, kama kuna mtu anagonga kwenye kichwa kabisa. Homa ikanivamia. Sasa siku moja ndio nikafanya maamuzi ya kwenda kupima. Nilikwenda kupima ndio nikaambiwa nina malaria 4 na UTI. Lakini nikashangaa sana, nikasema sasa hivi ndio vimenifanya kweli na kuwa kwenye muonekano kama huu. Yaani kuanzia mpaka hapo sikuwa kabisa na nguvu yoyote. Hata kazini nilikuwa naenda tu, nafika naweza nikafanya kazi ndani ya dakika 15, nikakaa masaa mawili. Kwa kazi yangu mimi ilikuwa ni ya kubushibushi, yaani nipo kama sipo, ili mradi nimefanya kazi.
Lakini Jumapili nikaja kusali hapa. Nifika hapa asubuhi, muda wa sifa, nataka kujitingisha tingisha, lakini sikuweza. Kwa sifa ilipoisha nikaenda nje. Jumapili mimi nimesalia nje, siwezi kusema uongo. Yaani nilienda nikakaa nje, kichwa kilikuwa kinaniuma sana, afu jasho lilikuwa linafumuka mara kwa mara. Ikabidi niombe mwamvuli. Yaani ninapenda nikae juani, lakini jua lilikuwa ni kali, kwa hiyo nikawa najisaidia na kile kimwamvuli. Lakini na yenyewe ilikuwa sasa ndio shida. Ibada inaisha, sema niende nyumbani, nikasema hapana, siwezi kwenda nyumbani na
Nakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uweza wa Mungu aliyokutendea.